J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?
Huyu amekuja. Kwa tutarajia kwamba kutakuwa na mfumo mpya, kutakuwa na mabadiliko
Huenda tu mechi ya kwanza anakuambia Mayele aanzie benchi.
possible, kwa sababu ya kile ambacho yeye atakuwa anakitaka, anataka timu yake icheze vipi.
Wana Yanga mtakubali Mayele kuanzia benchi?
Ndio ninachokisema hapa ni kwamba sisi tumwache afanye kazi yake. Huyo Papetinho alifika hapa, nani Robertinho alifika hapa akamtoa Chama, akamweka benchi Chama, akamuingiza sijui nani, alimuingiza sijui Tikibu sijui nani, Sako sijui nani, alimweka.
Alimuingiza Sako.
Umeona? Lakini watu walivyoipokea ile, kwa sababu ndio wanamuona mfalme wao. Hilo nikwambie, Yanga hainaga mchezaji mfalme. Mayele si hakuwepo Tanga, mbona watu wamepigwa goli vile vile? Mayele hakuwepo Tanga.
Na anawaita wakamiaji.
Hakuwepo Tanga na wakamiaji wakakamia na wakafungwa. Umeelewa? Kwa hiyo isije ikaonekana kuna mchezaji ambaye ni muhimu na ni bora zaidi Yanga kuliko klabu. Ndio maana Faisal ameondoka, timu imekwenda mpaka finali ya Champions nani ya Confederation. Sio?
Yeah.
Na imetetea taji lake la ligi na imetetea taji lake la FA.
Okay.
Faisal hayupo. Lakini kama watu wangewekeza nguvu kwenye kumpigania Faisal, tungepoteza focus bure. Yanga inaundwa kwa mfumo wa timu, sio mchezaji mmoja.
Sawa sawa, tumeona mmeweza kutambulisha jezi za msimu wa 2023 2024, lakini watani wenu mpaka hivi sasa kimya. Msimu uliomalizika walichelewa mpaka kwenye Simba Day kuweza kutambulisha jezi. Je, msimu huu itakuwaje? Kwanza we kama mwanachama Young Africans, jezi umezipokeaje? Lakini pia ukiwatazama watani wako unaona wanafeli wapi? Kitu gani ambacho kinawakwamisha kwenye utengenezaji wa jezi?
Simba huwa wanafeli kila siku. Simba ukiona wamepatia jambo ujue wamebahatisha.
Yeah.
Hiyo ndio iko hivyo. Na Simba bila Yanga kufanya, Simba hawezi kufanya. Mimi nakwambia. Fuatilia rekodi utaona. Yanga wametambulisha jezi nzuri na kwa kiwango ambacho unajua sio jezi hizi kila mwaka lazima utoe zenye nakshi tofauti ili zisifanane. Tulipoanza sisi wakati tuko madarakani tunaanza na ile yenye ufito mmoja hapa.
Ndio.
Ndio ilikuwa jezi za kwanza za GSM wakati ameingia Yanga. Mistake iliyofanyika, zile jezi ziligawiwa siku mbili, siku moja kabla ya no. Tulikwenda kwenye wiki ya mwananchi tukiwa hatuna zile jezi. Yaani tulivaa viongozi wachache na wachezaji. Msimu wa pili nadhani kuna mambo ya COVID na nini na nini.
Ndio.
Ile jezi ya ramani hapa ilichelewa kutoka pia. Watu wakasafa sana. Msimu wa tatu jezi ya watu ilizinduliwa siku tatu kabla ya tukio la wiki ya mwananchi.
Mwananchi.
Vurugu zikawa nyingi. Msimu uloisha hizi jezi za nani hizi za networking, sawa? Zimezinduliwa nadhani wiki moja. Wiki moja kabla ya wiki ya mwananchi.
Moja kabla ya mwananchi.
Sasa hivi zimezinduliwa mapema zaidi ili kila mtu avae. Tunapokwenda kwenye wiki ya mwananchi tusione mtu amekuja na jezi ya mwaka juzi akasema nilikosa jezi. Na nadhani zipo kwa wingi. Yaani ukipita tu madukani hapa kibao. Zamani ilikuwa kama hivi zimezinduliwa jana, leo huzikuti humo na wala kesho hutazipata madukani. Yaani ukifika tu zimeisha.
Ndio.
Lakini for now zipo. Kwa kila mwana Yanga atapata kununua.
Na uzuri hata ukienda huko kwenye maduka mengine mengine haijazidi sana sana sana, watakuwa wamefidia tu ile nauli ya wewe kutoka kule kwenda Jangwani kununua shilingi 40,000, utakuta hapa labda shilingi 50,000, hapa shilingi 45,000. Kwa hiyo ni ile ile ambayo wewe ukitoka huko Kinyerezi kuja huku,
Gharama unayotumia
gharama unayotumia mpaka kuja klabuni kununua jezi ya shilingi 40,000, unless unakuja kuwaona na viongozi wengine na kuona jengo. Lakini kama huna sababu hiyo, unaweza kununua tu kule 45,000, kwa sababu ukitoka kule kufika mpaka huku maana yake kwenda na kurudi ndio hiyo hiyo shilingi 5,000 au ndio hiyo shilingi 10,000 ambayo ungeweza tu kuiacha pale ukanunua kwenye duka lako kule uka.
kwenda na kurudi.
Kwa hiyo ni hivyo. Lakini jezi ni nzuri na always ukishaipenda klabu hata watoe jezi za namna gani, hizo ni nzuri.
Kati ya zile rangi tatu, kijani, njano na nyeusi, ipi ambayo imekuvutia zaidi?
Zote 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 ni jezi nzuri. Yaani mimi nimenunua zote na nitazivaa zote. Yaani ndo kawaida yangu, nanunua zote afu nazivaa zote kwa kubadilishana badilishana. Kwa hiyo zote ni nzuri, isipokuwa watu wana uchaguzi tu. Yule ambaye anataka kununua moja anaangalia ninunue ile ya blue kidogo, ile kama nyeusi au ninunue ya kijani au nini. Sasa hawa wana uchaguzi kulingana na flavor ya kala wanazozitaka, ladha ya rangi anayotaka yeye.
Ndio.
Unaona? Lakini sisi ambao unajua kwamba Yanga ni zote, tunachukua zote tu na uwezo nao unakaa nazo.
Sawa sawa, tumalizie na hili. Kitu gani ambacho umekijifunza ukiwa Young Africans kuhudumu kwenye afisa habari, lakini pia unawaambia nini sasa wapenzi na wanachama Young Africans kuelekea katika msimu ujao 2023 2024?
Nimejifunza mengi kuwatumikia watu wa rika, kada tofauti tofauti. Ukiwa pale Yanga, kwanza ujue, ukiwa pale Yanga kwenye nafasi kama yangu, ukishaingia pale marafiki wanabadilika. Utabaki na marafiki wako wa asili, wale ambao ulikuwa huko tangu ukiwa BUMBULI. Lakini hapa kuna marafiki watakuja wa kada tofauti tofauti. Kuna marafiki ambao wanakuja pale kwa sababu ya nafasi yako. Hawa ni marafiki wa nafasi yako. Sawa?
Ndio.
Kwamba ukitoka pale anayeingia ndo watakuwa rafiki yao pale. Waandishi wa habari nane nane ni marafiki wa nafasi ya ile ya afisa habari. Kwa hiyo yoyote whoever anayekuwa pale watakuwa rafiki yao kwa sababu ndo anaye dili naye, anayewapa taarifa. Kuna viongozi wa serikali nane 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 wanakupigia simu kutaka taarifa za Yanga na nini. Hawa ni marafiki wa nafasi. Kwa maana kwamba leo huko pale BUMBULI atakupigia simu kwa sababu anataka wewe kama kiongozi, anataka wewe kiongozi umpe taarifa ambazo hakika ni za kweli, ni za uhakika.
Ndio.
Lakini sio rafiki yako BUMBULI kama BUMBULI. Yaani sio unatoka pale unaendelea kumsumbua tena. Umetoka pale unamwachia Ally Kamwe achukue hilo jukumu la kuwasiliana nao hawa viongozi kwamba bana kuna kiongozi fulani, kuna kiongozi fulani, hawa ni wananchi. Whoever they call you, namba zao hizi hapa. Watakuwa wanataka taarifa za klabu. Kwa hiyo dili nao. Umeelewa? Kwa hiyo nimejifunza namna ya kuhudumia watu kwa namna mbalimbali, lakini pia namna ya kudili na watu kulingana na position unayokuwa nayo. Kwa sababu kuna wanachama kabisa ambao wapo huko mitaani, wako vijijini huko wanayanga, wamepata namba yako, anakupigia simu. Unaweza ukaona kakuuliza jambo la kijinga, lakini yeye ndo jambo ambalo ametaka kukuuliza wewe kama kiongozi wake.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?